Saa hii client.
Hebu angalia hapo kwa simu.
Yaani hadi gina kwina evidence bado munakana Jehova.
Ai. No, nimekuja kuharibu.
Mimi sio mimi baba, sio mimi.
Rudi hapa. Rudi hapo tuambie Muthoni ni nani?
Haya, Muthoni yeye.
Muthoni ni, I mean, Anita ni nani? Anita ni nani?
Jieleze mashtaka. Hebu toa hii message tuone
Haya.
Ndio huyu anajiita Anita Muthoni.
tena.
Huyo ni nani?
Anaitwa kama mtoto wako.
Anita, Anita.
Anaita kama mtoto wa
Sasa nataka uniambie hii mambo. Tunajaribu kuongea na yeye, anashika miguu, anaenda.
Hataki kusikia mambo yote.
Hataki kusikiza. Mgeni wangu amejaribu kumuongelesha, ameshika anasema ni uongo, mara alikuwa na mtajuaje, alikuwa anamdanganya. Kufikia mahali budget ipangwe na msichana akuwe na kiburi hivyo, hapo ni kudanganywa.
Mama Peter, ningetaka kukuuliza, kijana wako hajakwambia kwamba naoa bibi wa pili?
Hajaniambia. Ninakwambia mambo yote, hebu nikwambie, ni lazima ikaliwe chini na baba yake na mimi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nyina muso. He twikara nyumba muno tukaharugo takariwa haha hena karugo kega haha ĩ. Ĩni mũthĩ njũkĩrire tene reke ndĩga kinya mwĩrĩ ũrĩ mũnogu. Ĩyo thabarĩ ya ngari ĩyo rĩ takima nene.
No.
Kuma mũciĩ kinya gwitũ reke kinya haha reke ngwĩre rĩ, he nĩ gathabarĩ.
Uko aje nyumbani?
He nyumbani kuko nini, tuko salama, hata baba yako ako sawa, hata brother yake wengine wadogo wako sawa. Na makina wamemsalimia nyinyi wote kabisa.
Ndio nasalimika.
Lakini sana kulikuwa na shida ya gari. Zilikuwa ni kama pia watoto wanarudi shule, kulikuwa na msongamano sana wa magari.
Pia nilitoka mapema.
Lakini vizuri nimefika salama.
Okay.
Hata kukiwa na hiyo nini.
Karibu sana. Mungu ni mwema. Ukifika salama. Tunashukuru Mungu.
Watu wenyewe hapo. Oh, sasa mmeniita. Naona mko na friend wako. Huyu ni wake ni mgani? Kana wa Inooro.
Hapana, hii si Inooro. Sisi tunaitwa Eastern TV Extra, tuko YouTube.
He na ngwĩciria nĩ Inooro, ngwenda kũhũra friend yakwa thimũ no ngĩciria hwaĩ-inĩ makunyona Inooro-inĩ.
Hapana, hii si Inooro.
Oh, si Inooro.
Sisi ni Eastern TV Extra.
Isita.
Na sisi ni tunajiona Mama Mso na Baba Mso, na ni Mama Mso ameniita leo.
Oh.
Akaniambia naweza kuja ni record juu tukipatana nao jana tulikuwa na record. Akaniambia hata leo kuja na hiyo kamera yako na crew yako mrecord. I hope hauna shida.
Ah, sina shida lakini nimeshindwa. Kwani mama Muso, kwani mambo imefika mpaka wapi?
Na hapo wacha nikuelezee kile nilikuwa nimekuitia.
Juu nimestuka ikiwa haya itafika kwa huko kwa TV.
Hiyo nilikuwa na shida, tulipatana na wao jana Instant TV, tukaongea na wao. In fact hata walinifungua macho juu sikujua kuna kitu inaelekea. Tulipatana na yeye na kulikuwa na hii challenge ya wale couples waaminifu, unaona. Kwa hivyo sio watu wabaya, ni wazuri, ni wageni wangu. Anaitwa Susan.
Kai, na umejulia wapi hasi? Na mambo mengine sasa kupeleka kwa nini kwa.
Hapana, si Inooro.
Ma'am, tulipatana nao jana na tulikuwa tunaomba subscription, watu wa subscribe, na tulikuwa tunafanya ka challenge kadogo, alafu mkipass hiyo challenge tunawapea 5000.
Si Inooro.
So nikaongea na mom na dad, time yenye tulikuwa tunaongea na wao ikafika point ya kuangalia simu. Pale ambapo tuliangalia simu, hapo ndo tulipata mambo. Umeshika hadi hapo?
Sasa
Tulikuwa tunaangalia watu wenye ni waaminifu, bibi na bwana, tuwa make hadi brand ambassador juu kuna channel yetu tunatafuta watu wenye wanaweza host, wakuwa na encourage young couples, watu wenye wanataka kuingia kwa ndoa. So tukapatana na wao, nikamwambia kama wanaweza nini pitia hiyo challenge yetu, wakipita tutawapea kazi na tuwapee 5000 for a start. Hapo ndo tuliweza kujuliana na wao na tukaongea na tukakuwa marafiki. Si unaona hadi niko hapa leo.
Umeshika sasa?
Nimeelewa hapo sasa.
Umeelewa. Sasa ile mambo nimekuitia hapa ni mambo yani mi sijui imetoka wapi, siyaelewi. Nimekuwa nikiishi, hapana, si ugonjwa hiyo.
Ya ugonjwa ya nini nini?
Si ugonjwa.
Mambo ya kazi?
Hapana, sio kazi. Ni mambo yetu tu ya nyumba ya ndoa. Kuna mambo yenyewe
Wewe unataka kufanya harusi?
Sikiza nikuelezea. Kuna mambo nimekuja kugundua ambayo hayakunifurahisha. Na kuna nimekuja kupata kwamba Peter ako na msichana mwingine mdogo mwenye anataka kumtolea mahari. Hata mahari ni siku kadhaa ifike.
Hata nini?
Mahari ni siku kadhaa ifike. Unakumbuka ile date tulifanya harusi?
Nakumbuka.
Hiyo date ndio ya kwenda kutolewa mahari.
Na kwa hivyo
Msichana nikapigia huyu msichana simu nikijifanya mimi ni Betty. Mama akakuja, tukaongea na yeye. Niliongea na yeye kama nimetulia, hakuna kitu najua hata. Tukaongea juu nilimdanganya baada ya kuona zile vitu zilikuwa kwa simu, nikamwambia mimi ni sister yake ili akuje nijue ukweli. Unaona? Juu Peter alikuwa ameruka amesema mara ni rafiki yake anafanya mara nini nini, ili mimi nilikuwa nataka kujua Ukweli juu rafiki yangu hawezi tumia simu yangu kupanga harusi yake ama dawari yake.
Ukweli. Na hebu nikuulize, hebu nikuulize kitu kimoja. Hakuna mtu anasaidi na yeye, nyinyi wawili, si unaona? Lakini hakuna dawari inaweza pangwa bila wazazi.
Ndio.
Si ndio? Kama baba yake hajui na mimi sijui. Hii dawari inakujaje inapangwa?
Acha nikwambie. Sikiza tu. Dawari ile pesa nimeona zimepangwa ni pesa zaidi ya 200,000. Unaona? Kuna zenye zinatolea na mambo mingi wameongea kwa hiyo simu. No, shida yangu ni moja. Mimi mke wake hata kwetu hajaifika. Itakuwaje msichana wamepatana miaka 2 atampelekea dawari? Alikuja hapa na akakuja na budget yote. Alikuja na hiyo budget yote yote tukaisoma na nikaiona mimi mwenyewe. Msichana kujua mimi ni bibi yake juu alikuwa anasema Peter alimwambia bibi yake alikufa akaacha watoto wawili. Madhe, mimi niko na watoto wawili.
Lakini Lakini kwa kusema kweli, hebu nikwambie, dawari yote, hebu nikwambie mama Musa, hebu nikwambie, ni lazima iwekelewe kwa table na wazazi.
Mimi nimekufa.
Mkiwa nyinyi wangapi? Ni wewe baba Muso na baba Muso, si unaona? Mimi mama Muso na baba Muso, si unaona? Mnakaa chini, si unaona? Na wazazi. Sasa mnajua sasa tumtaenda kwenyu. Kile mtafanya nini, kile mtanunua. Sasa hapa baba Peter huyu wangu hana niambia mambo yote. Utajua kama ni kweli.
Wewe hujawahi enda, hujui kama kuna msichana anaolewa?
Ah, sijui.
Vile ulienda kwetu hujaenda kwa huyo msichana?
Sijaienda.
Msichana alikuja hapa mdogo. Mdogo kuliko last born. Si unajua last born wetu? Kuliko last born wetu. Na ananishika mashati, anataka kunichapa mimi. Na ananichapia wapi?
Hapa Kwa nyumba.
Kwangu. Kwangu. Mpaka anajidai mimi ni bibi wa kwanza. Mimi najua ulikufa. Hata baada ya kujua ukweli kwamba niko na watoto watatu, anajidai na kiburi.
Hata akijidai, hata akijai sema ni wa kwanza, hawezi kuwa wa kwanza. Hata yule kwa shimo ndiye ana tabia ni wa kwanza.
Sasa nataka uniambie hii mambo. Tunajaribu kuongea na yeye, anashika miguu, anaenda.
Hataki kusikia mambo yote.
Hataki kusikiza. Mgeni wangu amejaribu kumuongelesha. Ameshika anasema ni uongo, mara alikuwa na mtajuaje, alikuwa anamdanganya. Kufikia mahali budget ipangwe na msichana akuwe na kiburi hivyo, hapo ni kudanganywa.
Mama Peter, ningetaka kukuuliza, kijana wako hajakwambia kwamba anaoa bibi wa pili?
Hajaniambia. Ninakwambia mambo yote, hebu nikwambie, ni lazima ikaliwe chini na baba yake na mimi, si ndio? Ili tujue huyu msichana ni mgani, si unaona? Tumjue. Amulete kwa nyumba, tumuite.
Hajamleta kwenyu bado?
Bado hajamleta. Si unaona hajamleta. Ninaambia mama Muso, hii mambo yote Peter amefanyia kichini chini. Si unaona? Pia amefanyia kichini chini, hebu nikwambie, hata ninaweza kutaka kujua msichana ni mgani. Si unaona?
Hata wewe si nimesikia wewe ni wa sijui unasema si Instant TV au ni gani unaisema?
Instant TV.
Instant TV, si unaona? Umekuja kunini kusaidia nini hii familia, si unaona? Sasa pia utasaidia, hebu nikwambie, mtakuja kuita Peter hapa au hamwezi muita?
Peter ametoka hapa some few hours ago juu mimi tuliwachana nao jana. Mama Mso nikamwachia namba yangu, akanipigia akaniambia Peter hajarudi. So akaniambia kuja leo, nataka kuongea na wewe. Nikakuja na crew yangu. Vile tumefika hapa ameweza kuniambia wewe unakuja, but vile tumejaribu kuongea na Peter tumuulize mambo ilifikiaje, ulilala wapi? Peter ametoka akaenda. Juu vile alikuwa amevaa jana, first of all amekuja kama amebadilisha manguo na akasema mwanaume si wa nyumba moja, ni kama ako na nyumba ingine hataki ku accept. So kijana yako ni kama asha move on na sijui anapeleka dawa riaji kama pia nyinyi bado hamjui. Hatujui kama ametafuta wazazi wengine ama imefika ama anadanganya.
Unajua hii mambo ya sasa hii rika yenyu hata siku hizi inatushinda. Juu hata mnaweza shida kuchukua mama mwingine hapa useme huyu ni mama, si unaona? Na hutaki kusema mama the real mom, the biological mom, si unaona? Hata unaweza kuchukua baba mwingine. Hata sisi tukiwa shule tulikuwa natoka na huko nje. Unabaia msasi ni sukari. Si unaona? Na unga. Au nampatia 200. Hiyo wakati 200 ilikuwa nini a lot of money. Si ndio? Ni kama ngiri moja ya siku hizi. Hata nikipatia yule mzazi 200 akuja sema yeye ni mzazi wangu, alikuwa anasema kila kitu. Na alikuwa anasimama na huyo mtoto kabisa, si unaona? Ni kama pengine vitu amefanya hivyo.
Unajua madhe, pesa hii ploti sijui inaenda wapi. Ulikuwa tukianzia chini. Peter alikuwa na nini?
Si watoto si ndio mnakuwa na watoto wanasoma?
Yeah. Wanasoma wapi? Hebu hesabu nyumba ni ngapi? Nyumba ni na wajafika wanaelekea junior secondary. Pesa zinaenda wapi?
Si mko nini? Si wako nini academies?
Hapana. Hiyo pesa haiwezi fika. Hiyo pesa haiwezi isha. Unaona zile nyumba mbili ziko pale, hizo ndizo nalipa school fees nayo. Hao watoto wata. Hizi zingine sijui zinaenda wapi.
Hata ikiwa niangalie hivi. Hii ni stima, ni lazima mlipe stima. Sina hata stima.
Ni sawa. Hiyo mi unaona hizo nyumba mbili zimesimamia. Peter ukimuitisha pesa, hakuna kitu anaachanga. Hakuna pesa anaacha na pesa. Tulifanya hivi tukapanga tuende tufungue joint account.
Pengine
Unajua hiyo account alienda akaifunga, akafungua yake bila mimi kujua. Akafungua ingine na akapea tenant.
Na academies si ziko ni ya nini highest nini? Ya kiasi ya juu.
Hapana.
So mama unataka kumaanisha pesa ya rent ndio inalipanga school fees.
Mimi ndio nalipanga school fees na nalipanga
Juu nimeona hizi nyumba ni mingi.
Nyumba ni nyingi. Si umeziona ukiingia hapa hakuna nyumba ya mtu.
Si kuna zingine ziko vacant, si zote zimeingiwa.
Hakuna. Hakuna nyumba iko vacant. Ako ndani ni vile amefua curtains. Hakuna nyumba haina mtu. Unaona? Sasa hata kama we kama mzazi niambie utanisaidia aje? Niambie utanisaidia aje? Na jaribu hizi nyumba wakati ulikuja last time ulizikuta? Hizi wamekuja na wakajenga.
Hizi hizi ni za juzi kujengwa.
Angalia tuko pale pale. Ebu angalia tuko tu pale pale. Hizi ni nyumba zimetuzunguka. Tulikuwa wa kwanza kununua plot hapa. Tunafaa kuwa tulijenga na huku tumejenga kumenunua kwingine.
Sasa nani nitaamini?
Sasa wewe
Hebu nimwambie. Nimeweza kukaa ile maisha mmekalia hapa, hebu mnakula vizuri, mnakula kuku pengine kila siku. Ndio hiyo ni pengine mnakula nini, mnakula vizuri.
Hizi ni nyumba ngapi? Tuko wangapi?
Watoto Si mko na watoto watatu?
Alafu kulima na lima, kulima na lima.
Na nyinyi wawili.
Sasa Peter, kesi iko hapa. Peter ukimuongelesha alali. Alali kwa nyumba, akona tumegundua akona nini nyingine. Sasa kesi yangu iko hapa.
Nasema kwa baba mwingine.
Huyu msichana mimi simjui, umjui, si ndio? Pesa yote inaenda kwake. Unataka nifanye aje mali? Umeona niko nimemzalia msichana na mtoto, lakini kiburi ako nayo, kiburi ako nayo, akiniambia yeye ndiye first wife, pesa yote ni yeye anakulanga, pesa yenye nimechokea mimi. Niambie Magi, nataka tufanye nini?
Sama mwende.
Ama uniambie nini nimekuzaa Nimezaa mamangu, nimezaa.
Najua kuna uchungu.
Niambie vile tutafanya. Ukimuongelesha ameenda. Susan amejaribu kumuongelesha ameenda.
Susan ameniambia kila kitu. Lakini najua kama wewe kama mzazi najua kuna uchungu. Hata mimi niko na uchungu. Nikiona boma ya mtoto wangu ndio hiyo inaanguka na sitaki ianguke. Kwa hivyo ni lazima tuongee sisi wote. Kwa hivyo Peter kama angekuwa hapa karibu tusolve hii problem yote, nisikie naye saidi yake pia kama ni ukweli au ni uongo.
Peter mwenyewe ametoka hapa na ameenda na tujui mahali ameenda.
Tunaongea mambo na yeye yuko.
Simu yake ilienda na huyo.
Huyo Anita.
Ilienda msichana huyo anaitwa Anita.
Kwa hivyo atakipiga ni mteja.
Mwenye anataka kuoa. Ni mteja.
Na kuingia naingia saa ngapi?
Sasa hatuwezi jua, si alitoka hapa jana usiku. Nguo namuuliza nguo ananiambia sijui alienda kazi, mara zingine ziliachiwa ndugu yake Mwangi. Unaona? Nguo amevaa leo imetoka wapi?
Na nikuulize,
Shati imetoka wapi? Ilipotea. Akaniambia mara sijui Mwangi, sijui kwenye anaendanga kufanya kazi imetoka wapi? Na alilala wapi? Kusema kweli Malve, Peter akipata shida ni mimi mnanijua, si ndio? Si mnanilaumu mimi? Haya, niambie vile tutafanya.
Wewe shida yako ni Peter halali kwa nyumba, asaidii watoto na kitu kingine.
Kwenda kutoa dawari, anapeleka dawari wapi? Hiyo bajeti yote niliona.
Hapa kwa dawari.
Mimi ni nini ametoa kwetu?
Lazima nisikie kwa nini kwa mdomo yake. Jula dawari ni lazima ipangwe na watu ni wazazi wote wawili. Baba yake ni lazima tupange na yeye na mimi na yeye. Sinaona. Kama tusema ni kwenda kwenye, hebu nikuambie mama Mso. Hawezi mpaka nyinyi mkiwa nyinyi wawili. Ni lazima niwe wako, tupange na wewe na baba yako yule kwa nyumbani. Sinaona. Kwa hivyo Peter yule amepanga na yeye hiyo dawari, sijui ni mzazi mgani.
Kwa hivyo ujui.
Hiyo sijui.
Itabidi basi tumengoja huyo Peter na yeye akuje. Usikie kutoka kwa mdomo.
Si ndio nisikie kwa mdomo yake.
I hope akikuona ataongea juu sisi tumejaribu kuongea na yeye amekataa.
Hiyo si ni mtoto wangu. Akuja ataniambia.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show